Contractor amejenga hii ni mama, amekuwa hapa na ndio natoa size books iko hapa. So yangu ni kusema, because wakati tutasema tunataka huu, lazima muwe na kura, mchukue kura na mwongozi wetu wote, tuheshimiane, tuheshimiane, na tukiheshimiana maendeleo itakuja. Yeah. Mimi ndio mtu president anaweza pigia simu hapa direct. Niambie ni nani anaweza pigiwa hapa simu direct? So heshima ni kitu ya muhimu. Ukiwa na kiongozi wenu, heshimu huyo kiongozi. Na kama iko maneno ingine, mrudi nyumbani muulizie huko. Lakini sasa mkiwa mbele unasema huyu ndio wetu. Yeah. So hayo ndio ningependa kusema, na kusema kwamba mimi kwa hivyo niko ndani ndani ya serikali ya Kenya. And manye mimi I'm working directly with Dr. William Samoei Ruto. Mjue hivyo. Ule ambaye hamutaki ajue kwamba mimi nafanya na yeye kazi. Na sababu nafanya na yeye kazi, mimi najua yeye ndio ako na mamlaka. Counties tunapata only 15% ya national pesa yote ya serikali, sisi tunapata 15%. President ako na 85%. Sasa nani ako na pesa mingi? So nisipokaa hapo kwa watu hiyo wa 48, si nitakaa nje wanagawana vitu na mimi niko nje. Mimi sitaki vitu igawanwe kama mimi niko nje. And I can tell you for free. Kwa hii tu mwaka moja, ile vitu nimeleta hapa kwa uhusiano wangu na direct na president na government ni mingi.
Kwa sababu the legacy that you have done in Bunyore, in Vihiga County and in this country is not something that is supposed to be watered down at the last moment. We don't want that. Personally, I am not for it. So kama ni kurekebishana, hata Biblia inasema ukikosana na ndugu yako nenda polepole mwelezee. Asiposikia chukua rafiki mwingine mwende naye. Asiposikia peleka kwa kanisa. Asiposikia enda kwa baraza. Hizo stages zote zilipita wapi?
Ya ufisadi wakati ambaye Mwenyezi Mungu amemweka katika dunia hii. Na wakati anakamilisha legacy term yake, hatustahili kukuwa wale ambao tutaweka vizuizi ya kuweza kuchafua jina yake. Anastahili kukamilisha kazi yake ndiye atuachie baraka kama kaunti yetu ya Vihiga. Si nyinyi mtaomba kazi ya gavana iweze kuendelea vizuri na gavana aweze kukamilisha kazi vizuri? Mimi ndio naibu wake, na kama naibu wake niwahakikisheni ya kwamba kama deputy governor wenyu, mimi ndio kiongozi wa kwanza ambaye nimepatia governor ile amani ambayo anastahili kukuwa nayo. Na katika serikali yake tena tumempatia amani, kwa sababu baba akiwa na amani, mama na watoto wataweza kupata kitu ya kukula. Siko namna hivyo? So tupatie governor amani ile ambayo inatakikana, tusiweke vizuizi za siasa ambazo zitakosesha baba wetu wa kaunti amani. Akiwa na amani, sisi tunafaidika kwa njia ya maendeleo ili tuweze kusonga mbele. Na muombe.
Tukae chini, mimi niko kama county chair, naweza kukaa na gavana wangu na seneta wangu, hii mambo tusuluhishe. Gavana ndiye ananifuata karibu kwa umri. Osotsi mtoto mdogo. Kwanza kupiga mawe in public doesn't make any sense. We are not solving any problem at all. Hiyo mniwachie mimi, nitakaa na senator pamoja na gavana wangu, hii mambo tumalize once and for all. And that is the solution. Lakini in public we are not solving any problem. Gavana wangu, mimi ndiye I'm the longest person nimekaa pamoja na wewe. Hawa watu wote ni wageni kwako. Mimi nakujua. You are very clean. Wewe ni mtu kama theluji. Hata ile gavana ataingia katika ofisi saa hizi atapata kazi nzuri imetendeka. Wamefanya all the structures zote ziko safi. Ataingia tu nywele. Sitataka jina lake ichafuliwe. I will not allow that. You are very clean.
Mimi nakujua na wewe ni mtu mwema. Asanteni.
Your Excellency, sir, with your permission, allow me to welcome the area chief who will introduce this team before I continue. FCC. Hapa Magharibi. Niko na wenzangu hapa. Just step forward.
Akhwayanzile sana khunywetsa amachi ango. Asandi.
Please. His Excellency, this is
Ambayo pia nitaalika chair akusalimia. Asante. A full team of all ward admins of Emuhaya, I request them to come here to
North East bosi mulembe mwesi, mulembe khandi. Ifwe sikhuli nobusangali gavana.
Gavana, utaniruhusu niwakaribishe hapa mbele ili nisikukaribishe gavana wetu. Kila mmoja wetu apige makofi, shangwe, nderemo na vigele.
Angalieni hii.